Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa, na hii inaweza kusema kwamba ni update exclusive kabisa. Ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana katika mitandao ya kijamii ni kwamba moja kati ya mabebi mama wa Diamond Platnumz, namzungumzia mwanadada ambaye amezaa watoto wawili na Diamond Platnumz, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, na hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Ni kwamba Zari the Boss Lady bwana amepitia au naweza nikasema kwamba bado yupo katika changamoto kubwa sana kutoka kwa feedback ambazo zinatoka kwa watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada tu ya mtoto wake wa kiume anayefahamika kwa jina la Raf. Nikisema Raf, hiyo ni short, yani hicho ni kifupi cha jina zima, anafahamika kwa jina la Rafaeli. Ni kwamba Zari bwana alikuwa na watoto takriban watatu ambao alizaa na mume wake wa zamani marehemu Ivan Semwanga, wote walikuwa ni wa kiume. Sasa katika wale watoto wa kiume wawili wale wakubwa, mmoja wapo anafahamika kwa jina la Raf, mwingine anaitwa Pinto. Lakini sasa Rafael ndiye ameamua aseme kitu ambacho alikuwa akikificha kutoka kwa watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, alikuwa amekificha kwa muda mrefu. Ni kwamba amejitangaza na kusema kwamba yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani yeye anavutiwa na wavulana wenzie. So hii ni kitu kikubwa sana na ni kizito, hususan kwa nchi kama ya huku kwetu, lakini kwa nchi za wenzetu huko kama unavyofahamu ni kwamba ni kitu cha kawaida na wamepewa nafasi ya kufanya hivyo. Lakini kwa huku Bongo sasa ndipo kasheshe ilipo, ni kwamba watu hawajakubaliana au hawajakubali au kuaccept kitu ambacho jamaa amesema. Ni kwamba Zari anaishi na wanaye kule South Africa, na pia vile vile sasa katika watoto wake hao watatu ni kwamba mmoja huyu Raf ndio ameamua aseme kwamba yeye ni kwamba anavutiwa na wavulana, ni kwamba yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Nadhani utakuwa umenielewa, yani yeye anavutiwa zaidi na wavulana wenzie wala havutiwi na wasichana. So nadhani mpaka hapo utakuwa umeshaelewa point yangu ni nini. Kwa hiyo baada tu ya kusema hivyo ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini imekuwa hivi au ni namna gani, yani kwamba nini kimetokea mpaka jamaa amesema hivyo. Lakini watu wengi sana wamekuwa kuna baadhi ya watu wamesema kwamba walikuwa wanafahamu hiyo issue, na kuna baadhi ya watu wamesema kwamba wameshangazwa sana au wameshtushwa na hilo swala la yeye kujitangaza hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna habari nyingine ambazo zimesambaa ambapo inasemekana kwamba Zari mwenyewe amepinga swala hilo na kusema kwamba mwanaye amefanya hivyo makusudi kutokana na vitu ambavyo vinatokea mitandaoni. Ni kwamba mtoto wake huyo wa kiume anayefahamika kwa jina la Rafaeli ni kwamba amekuwa akitongozwa na wamama, yani na wanawake ambao wamemzidi umri. Kwa hiyo kutokana na hilo basi ameona ni kero, kwa sababu DM yake, nazungumzia pale Instagram direct messages, ni kwamba DM yake imejaa picha za utupu ambazo anatumiwa na wamama ambao wamemzidi umri. Hiyo ni kwa mujibu wa Zari mwenyewe, the boss lady, amefunguka hivyo. Kwa hiyo basi ni kwamba anasema kwamba mwanae ana girlfriend wake, yani mtoto wake ana mpenzi wa kike, na ni kwamba ameamua kusema hivyo ili mradi kupunguza zile buguza za wanawake kuwa wanamtumia sehemu zao za siri katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo amefanya hivyo makusudi ili aweze kupunguza hizo buguza. Ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba ye mwenyewe aliingia live, yani nazungumzia mtoto wa Zari the Boss Lady, aliingia live na akaongea lea hilo swala wazi kabisa, na comment zilikuwa ni nyingi sana. Alikuwa akijitahidi kujibu comment nyingi anazoziona, ambapo watu wengi sana hawajachukulia serious. Nikimaanisha kwamba kuna baadhi ya comment watu walikuwa na comment kama emoji za kucheka, na yeye alikuwa akijitahidi kuwaaminisha kwamba wasio wanacheka kwa sababu hii ni kitu ni serious kabisa na haoni chochote kinachochekesha hapo. Issue ya yeye kusema ukweli kuhusiana na the way anavyojisikia ni kitu serious sana, kwa hiyo hawaoni sababu ya watu kucheka. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa akijitahidi kuwaaminisha watu kwamba anachokiongea ni serious na wala hakuna haja ya kucheka. Kwa hiyo hapa, hii hapa ni tuna sauti yake hapa kipindi anaongea, ni kwamba kuna voice hapa ambayo tunayo. Alikuwa anaongea kwa Kiingereza, anawaambia watu kwamba why guys, why are you people laughing, this is not funny. Alikuwa anasisitiza hilo swala mara kwa mara akiwa anamaanisha kwamba haoni sababu ya watu wakiwa wanacheka wakati yeye amezungumzia hilo swala, ni kwamba kitu ambacho hakichekeshi. Kwa hiyo sikiliza hii voice kwa Kiingereza alafu nitakutafsiria kwa Kiswahili. Naam, alikuwa akisema hivi.
I don't know why you guys are laughing. This is not funny. This is not funny. But yeah. I don't know why you guys are laughing. Nothing's funny about this. But yeah.
So alikuwa akiwasisitiza watu kuambia kwamba ajui kwa nini wanacheka, na hiki kitu ambacho yeye anakizungumzia wala hakichekeshi, kuhusiana na the way anavyojisikia. Alikuwa anasema hivyo.
So, yeah. So if you want to ask questions, ask questions. Let them laugh as long as you're happy. Yeah, that's all that matters. Like, I just didn't want people to think their own things. And yeah, I just wanted to come here and say it as it is, you know what I'm saying? Did you talk to my mom? Did I talk to my mom? No, not yet. I'll talk to her tomorrow. Congrats on you coming out. Thank you. Nah, I'm not bi. Wait, bro, you serious? Yeah, I'm serious. Yeah. It's not funny. It's not funny. Yeah, it's not. Respect you. So if you want to ask questions,
Naam, hapo alikuwa akisema kwamba kama mtu ana maswali anaweza kamuuliza, na pia vile vile kuna mtu amecomment kwamba akamuuliza kwamba je, umeshaongea na mama yako? Yani je, ameshampa hizi habari za The Boss Lady? Yeye mwenyewe amesema kwamba bado hajamwambia, lakini ana mpango wa kumwambia siku ya kesho. Na hii ndio inaweza ikawa sababu ambayo ilikuwa inatuambia, yani ndio inaweza ikawa ni sababu ambayo ilikuwa inamfanya Zari awe kama anamkingia kifua kwa kusema kwamba huyu jamaa ana girlfriend wake, na ameamua kusema hivyo kwa ajili ya kupunguza zile bugza za kutumiwa picha za utupu na wanawake watu wazima katika ukurasa wake wa Instagram kule DM. So inasemekana kwamba kwa hiyo kwa jinsi mwenyewe hapa alivyosema ni kwamba Zari hana habari, yani mama yake hana habari, bado hajamwambia kuhusiana na situation hiyo. Yeye aliamua aende kwanza live Instagram, alafu ndio aongeze, ndo baada ya hapo azungumze na mama yake kuhusiana na hilo. Lakini all in all ni kwamba yeye mwenyewe ameshafunguka ukweli na ameamua kwamba uweke public kwamba yeye anavutiwa zaidi na wavulana na anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Aliendelea kusema hivi.
yeah, just letting you guys know here first that, like, yeah, hold the brakes. Why? I don't know. My whole 13 years on this earth, I was taught that females are the only way for gents, and me personally, I just don't see it that way. And yeah, me personally, I like boys, men, you know what I'm saying? So that's just how it is. Yeah, so if you want to ask questions, you can ask. Are you serious? Yeah, I'm serious. Yo. Yeah, I'm gay. 100% gay, not bi or anything. 13 years, please, I'm telling you.
So hicho ndo kitu ambacho ameelezea hapo kwamba amesema kwamba yeye ni gay 100%. Amesema kabisa kwamba yeye ni gay 100%, na yuko serious, hatanii, bali ameamua aseme ukweli kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ajulishe watu ambao wanamfuatilia, alafu baada ya hapo atazungumza na mama yake. So comment ni kwamba zimekuwa nyingi sana, watu wengi sana wamekuwa kama vile wanamlaumu Zari kwa namna moja au nyingine, wanahisi labda malezi ndio amesababisha haya yote, na pia vile vile ni kwamba kila mtu alikuwa na maoni yake, lakini all in all ni kwamba tutakuzidi kukuletea habari zaidi kuhusiana na swala hili. Cha msingi zaidi ni wewe kuwepo karibu na channel yetu. So kwa sasa hivi Unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.